Tanzania! He? Afisa msemaji wa masuala ya communication wa Yanga Ali Kamwe, siku ya wananchi hakuonekana sana uwanjani. Watu wakawa na shangaa inakuwaje kijana. Wajua yeye alikuwa initially senior bachelor ambayo alikuwa anaambiwa aoe aoe aoe, alikuwa haoi. Hivi majuzi bwana, like 3 weeks ago alipata mtoto wa kike akamuoa. Lakini hivi tunavyoongea after 3 weeks mwanangu ndoa ikavunjika. Sasa wanavyosema watu, hizi ni taarifa ambazo hatuwezi zidhibitisha kwa sababu nafahamishwa ukimtaja tu mtu wa kike aliyeharibu ndoa bwana wapelekwa mahakamani. Hivi tunavyoongea Maimartha wa ICU yuko mahakamani kwa sababu alidai kwamba aliyeharibu ndoa mtu fulani anaitwa Asma. E bwana, hatuwezi thibitisha, lakini mwanangu anasema kwamba hii ndoa ya Ali Kamwe kuvunjika, ambani ni communication officer wa Yanga, hati yuko involved mtu wa kike. Mimi okay, sidhani, lakini huwezi jua. Na unajua wakati umemzulia mtu ndo atakuchukua kupeleke kotini. Now that is beside the issue. Kuna mtoto wa kike ambaye ni akta mkubwa sana pale Tanzania. Baada ya Ali Kamwe kuoa, huu mtoto wa kike akaamua kwamba anataka Ali Kamwe amuoe mke wa pili. Namzungumzia Violet Frank, ukipenda Vai wa Dunia. Kuna tamthilia kubwa sana pale Tanzania inaitwa Dunia, ambao Violet yuko ndani. So huyu Vai wa Dunia akaomba dua kwamba Mungu amjalie Ali Kamwe amuoe mke wa pili. Na unajua unaweza kuwa unaomba dua Mungu akujalie uolewe mke wa pili, kumbe wewe ndio ukaenda ukaroga ndio watu ikavunjika. Na midomo ya watu bwana ni mibaya sana. Yaani mtu ndo ameoa wiki 3 tu tayari atakuolewa mtu kwa pili. Jameni, hata hajaenjoy, hata fungati haijaisha, hata hawajapata mtoto wa kwanza, penzi bado biti wanavyoongea. Bwana Violet Franki akaanza kuomba dua kwamba anamwomba Mungu amconfuse Ali Kamwe ili aolewe yeye mke wa pili.